Kaunti ya Tana River imepiga hatua kubwa katika sekta ya utalii, turathi na utamaduni baada ya kuzinduliwa rasmi kwa makavazi ya kwanza kabisa kaunti hiyo, licha ya utajiri mkubwa wake katika nyanja hiyo. Makavazi hayo ya mji wa Ngao yamezinduliwa na Katibu Mkuu katika Wizara ya Utamaduni na Turathi, Bi Ummi Bashir. Viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na Gavana Dhadho Godhana wamesema hiyo ni hatua muhimu katika kuweka Tana River kwenye ramani ya historia kubwa ya Kenya, kwani kunavyo vingi ambavyo kaunti hiyo inajivunia licha ya kutopewa sifa inayostahili. Sasa wametaka makavazi hayo kutambulika kuwa miongoni mwa makavazi ya kitaifa.
The tone of the national anthem of the Republic of Kenya inatoka wapi? Hapa. Lakini wakati mimi nimefuatilia nikiwa mbunge, the national anthem has a code number, but the lullaby that produced the tone does not have a code number. It doesn't have a code number. I think part of your assignment and my assignment is to ensure that we recover this piece of history and we make sure that that tone of the national anthem imeingia as a code number, because the history iko pale kwa Commission for Music, the Kenya Music Commission. They have the whole document, how it happened until the lullaby was picked. Hatukuhonga ndio ingie. There was a whole commission ilizunguka Kenya mzima, Wamasai, Waborana, Wakikuyu, kila kabila, Wakalenjini, kuangalia tutaitoa wapi tone yetu ikapita. Sasa kama historia iko, mbona iingizwe kwa shelf? Kuna sababu hiyo ni hujuma.
Leo nimefurahi sana. Let me tell you I'm happy kwa sababu ya future na potential ya hii museum. Tumeanza kidogo, lakini fikiria ukienda Mombasa unaona mahali ile cultural center iko. Watu wamekuja wamefanya uwekezaji. Watu wamekuja na wameweka sehemu kadha wa kadha. Hapa tunaweza kujenga pale mji wa Uliwana walipokuwa zamani wanaishi namna gani? Mji wa Mpokomo unaishi namna gani? Mji wa Muorma umekaa namna gani? Wata walikuwa wanakula nini? Waiwana wanaishi namna gani? Wale watu wetu wa sehemu hii, mimi nawaambia Mungu akipenda, hii ni mwanzo mpya katika Tana River County, kwa sababu hii ndio the first museum ambayo tuna celebrate kama county ya Tana River. Tunataka kuomba hii ikuwe gazetted kama a national museum.
Katibu huyo kwenye hotuba yake ameahidi kuongoza mchakato wa kutambuliwa rasmi kwa makavazi hayo kitaifa pamoja na sehemu zingine zenye utajiri wa historia ya Kenya. Ummi amebaini haja ya kutambua kila eneo lenye mchango wa turathi za kitaifa ili kuimarisha sekta ya utalii na utamaduni nchini.
Kuna heritage kibao, sio hii peke yake, na ningependa kama National Museums of Kenya tuje, hata kama ni next week, and this is an instruction, National Museums of Kenya next week mje na timu yenu. We want this gazetted as a serious site of national pride. We shall support the county government of Tana River to ensure that we acknowledge all its sites and gazette all the sites. We have history, we have heritage. Mau Mau rebellion, the history of Kenya only seems to lie on one side. Lakini ukiangalia vizuri historia, every part of this country has a story to tell on the fight of independence.
Hayo yanajiri huku viongozi wengine wakitaka kuwekezwa katika makavazi kubwa zaidi ya kaunti pamoja na kuongeza nyanja mbalimbali za utafiti wa historia ya kaunti ya Tana River na tamaduni za jamii asilia kaunti hiyo.
Hii ni sehemu moja tu, kuna sehemu kama upande wa Baomo, hii mambo ya Moliongo na sehemu zingine. Kuna heritage site nyingi sana, lakini ninaomba kama serikali ya kaunti ya Tana River tutengeneze a mega museum moja kubwa sana ambayo tutaimarket, italeta watalii kutoka kila sehemu.
Katika research watu wanaangalia components nyingi, so tunaomba National Museums of Kenya wakati wanadevelop ile circuit hapa mahali waweze kupanua ile horizon, waongezee culture za watu wa Tana River wote, ili wakati studies zitakuwa zimefanywa zifanywe holistically.
Dennis Maithia, KYTV, katika makavazi mapya ya Ngao, kaunti ya Tana River.